Uliongea na nabii kwa njia ya mtandao?
Ndio, niliongea na wewe kwa njia ya TikTok.
Lini?
Ishapita kama wiki mbili.
Nabii alikuambia nini? Ama uliuliza swali gani?
Uliniambia kwamba nilikwambia kwamba kila nitakalolifanya liendi, ukaniambia kwamba na nyoka miguuni.
Una nyoka miguuni.
Yeah.
Na nabii alikupa saini kwa habari hiyo kitu?
Mtandao ulikuwa unasumbua, hatukuelewana vizuri.
Hatukuelewana vizuri.
Yeah.
So una swali gani kwa nabii sasa? Hapo umekutana naye live.
Ndio nimekuja sasa unisaidie.
Ufunguliwe ile nyoka iondoke.
Amin.
Lakini the issue ni kwamba kuna madhabahu eneo mahali unatoka iko migomba mingi.
Ndio. Kabisa.
Nyingi mahali umesaliwa. Ni ukweli?
Kabisa.
Hapa mahali penye migomba mingi kuna sadaka kama za mbuzi ilikuwa inatolewa na mtu ambaye tayari alikufa.
Huwa tunachinja lakini
Mnachinja mpaka leo. Hapo ndio kikwazo chako cha maisha. Unaweza tuambia zaidi? Unaweza tuambia kweli hii nabii mahali pana migomba na iko hiyo na bado mnaendelea?
Huwa kila mwaka ikifika sikukuu ya Idi kubwa huwa tunachinja.
Mnachinja kwa sababu pia hizi madhabahu zimemfanya mtu mmoja awe mlevi totally hata kwa ameshindwa.
Kweli kabisa.
Kwa sababu hii ni roho iko mahali pale na mnahitajika deliver.
Kabisa.
Kuna mtu mmoja pia alikuwa yuko Arusha na alikuwa yuko na success, lakini sasa amedrop mno kwenye hii ukoo mahali mnatoka.
Ndio. Sawa sawa.
So ili eneo kinachotesa kama nilikwambia ni nyoka, ni madhabahu.
Ndio. Ndio.
Ni nani kwako? Ni mdogo wako wa mwisho
Ndiyo, mdogo wangu wa mwisho mtumishi.
wa kusaliwa?
Ndiyo.
Kuna shida.
Uliongea naye kupitia TikTok kwenye simu yangu. Hiyo siku alikuja kunitembelea. Bahati nzuri ulikuwa uko live. Nikamwambia ongea na mtumishi, ni mtu ambaye mimi kwangu naona amenifungua vitu vingi. Ndo akaongea na wewe, lakini mtandao ulikuwa sio mzuri. Akakuuliza jinsi ya maisha yake ni magumu na ni fundi ambaye wa kuchomea chomea magrili kila kitu.
Nimemwona.
Lakini maisha yake mtumishi, hata ukienda kwenye chumba chake utamwonea huruma.
Msubiri. Simama Gaudensia. Mwangalie yule binti yule kule nyuma. Kuna binti ulikuwa naye kwenye mahusiano kama yule pale. Unaweza tuambia zaidi? Lakini unamkumbuka?
Ndio. Namkumbuka.
Unamkumbuka ambaye alikuwa anavaa nguo ndefu,
Huwa suruali.
mageuni, surali, lakini kopi anafanana kama yule pale.
Kabisa.
Ulikaa naye muda gani?
Ilikuwa kama mwaka haikufika, yani kwenye miezi 10 hivi.
From there mambo yake yaliendaje?
Ndio alikuja kuyumba kabisa.
Mambo yaliyumba kabisa. Kuanzia leo na wewe njoo ufunguliwe.
Amen.
Leo nakufungua na mambo yako yanaenda rudi. Inua mkono wako juu. Naondoa ile madhabahu na naondoa na huyu mtu ambaye umebeba nafsi yake. Tuinue mikono, tuseme Bwana Yesu, kila roho kuanzia sasa ivunjike kwa jina la Yesu. Amen. Songa hapa. Pokea kufanikiwa. Amen. Songa hapa. Pokea kufunguliwa. In Jesus Christ. Nenda umefunguliwa. Nenda kafanikiwa. Tunaokutana nao hatuwajui, ni vifungo. Inabidi twende spiritually tuwaone kwamba ni kina nani waliotufunga ili maisha yetu ifunguliwe. Haleluya.
Mtumishi, mimi nilikuwa nataka kujua vizuri kuhusu hayo madhabahu kwa sababu yule ni mdogo wangu wa damu. Kuna vitu vingine alikuwa akikubali tu ambavyo mimi mkubwa pia sivijui. Nilikuwa nataka kujua hayo madhabahu vizuri.
Madhabahu ya boma. Mahali pia mnatoka.
Ndio.
Kuna shida.
Kuna shida.
Yeah.
Upande wa mama au baba?
Nakwambia ziko pande mbili.
Ndio mtumishi.
Ule mnazaliwa naye baba mmoja?
Yule baba tofauti, mama ndo mmoja.
Baba tofauti. Yeye ni kabila gani?
Sisi ni Warangi.
Yeye Wote ni Warangi.
Wote. Ndio mtumishi.
Kuna shida.
Na kuna mdogo wangu pia wa mjomba naye ana shida ya kifua sana, niko naye hapo.
Simeshatoa unabii hapo muda fulani. Nimesema kuna mtu anaumwa kifua kwa muda mrefu. Amen. Yeye ameshafunguliwa, awe huru. Njoo wewe unasumbuliwa na kifua, nikufungue. Yule ameshafunguliwa. Songa hapa. Hii kifua ina muda gani?
Ina miaka karibia 12.
Miaka 12 ateseka na hiyo kitu.
Karibia 12.
Ndio.
Umekaa kwenye mahusiano ngapi?
Be.
Umekaa kwenye mahusiano ngapi pia?
Nimekaa mahusiano mengi.
Kwa nini wanaume kwako wanakimbia?
Sijajua mtumishi unisaidie. Maana nilikuwa na ndoa.
Hao watu kwenye ulimwengu wa roho watu wanakimbia.
Ndio mtumishi.
Kuna siku moja ulilala.
Ndio.
Ulipoamka asubuhi,
ndio,
ukawa umepitiwa na tumbo la period. Lakini hii nguo ambayo ulikuwa umevaa blue, nguo ya blue, chupi ya ndani ikapitiliza, ila sio leo. Ni kipindi cha nyuma sana, wakati unaanza kwa usichana. Ni miaka nyingi pia.
Saidie baba.
Lakini hii kifua, kuna ni nani kwako huyu?
ndio,
Ni mtoto wa mjomba wangu.
Ulienda mahali ukala makande kwa mtu ambaye ni mtu mzima.
Sikumbuki baba.
Miaka hapo nyuma. Anatokea wapi? Anatokea naye Kondoa?
Yeah, tunatoka Kondoa na huyu katoka Kondoa kwa ajili yako kabisa. Ni mtu ambaye nani nilivyomueleza hali halisi ya kwako akaniambia dada na mimi nakuja maana sielewi maisha yangu.
Kwa hiyo ametoka Kondoa kwa ajili ya kukutana na nabii.
Ndiyo mtumishi.
Nisikilize, kuna mtu mmoja ni kama ni jirani au
nilipokuwa nimeolewa au nyumbani?
No, mahali umesaliwa. Ulipotoka kuna mtu alikuwa anakaa upande wenu wa kulia, lakini ni mwanamke mzee. I don't know kama yupo sijui, lakini mlikuwa mnaenda hapo mahali ulikula makande zamani sana.
Sikumbuki baba.
Ukumbuki. Hapa ndio hii chanzo chako, chanzo cha hii kitu. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye pia alikuongezea shida, ambaye ni rafiki, alikushauri kwenda kwa mtu ambaye ni mganga wa kienyeji, ambaye sio mtu sahihi. Unaweza tuambia zaidi?
Sikumbuki baba.
Unamkumbuka huyo rafiki alikushauri kwenda au kwenda, lakini alikushauri? Muislamu. Mdada mmoja anavaa magauni mabaibui marefu. Unaweza tuambia zaidi? Kwa sababu kuna vifungo nyingi, yani juu ya maisha hapo kuna nyoka nyingi zinatambaa kwenye mwili wako.
Mtumishi huyo unayemzungumzia kwa kumshauri kwenda kwenye hayo madhabahu ni rafiki yake. Ana rafiki yake kipenzi. Ndio mtu ambaye anamwambia so fulani, ndio anakumbuka anasema.
Sasa mbona tuliongea umesha? Unaweza tuambia sasa kama umekumbuka?
No.
Rafiki mmoja ambaye aliolewa then akaachwa.
Na
Ongea sasa.
Ndio namkumbuka.
Ilikuwaje?
Sasa sikumbuki hiyo safari ya kwenda huko.
Alishakushauri kitu, huyu mtu naye pia alikuwa ameolewa na Muislamu.
Tunashauriana vingi lakini sikumbuki hapo.
Kwa sababu kuna shida, kwa sababu bila hivyo siwezi kufungua.
Kwa sababu ni marafiki watakuwa wameenda mara nyingi, kwa sababu huwa anawajua vizuri. Ndio maana hakumbuki ni siku gani, lakini kwa imani yangu watakuwa wameenda zaidi ya mara moja, ndio maana hakumbuki ni siku gani.
Ananishauri nikawa sijaenda. Sasa
mbona uweki wasi? Hatima yako umeua hatima yako nyingi sana. Alafu kuna wakati mwingine masikio yako yanawasha sana.
Ndio hapo na allergy.
Ni shida.
Kianza kujikuna mwili mzima saa zingine na
umeanza. Hapo ufalme huko huko masikioni. Kwa sababu kitu inakupelekea mpaka sehemu za siri. Ni shida.
Ndio, mimi nikiangalia mwili wangu mzima tu hauko sawa. Maana hapa hivi kuna vitu ambavyo vinanibana sana kwenye mbavu na miguu na ina shida.
Nyoka zinatembea hapo kwenye mwili. Nyoka zinatembea kwenye mwili wako hata sasa ninavyoongea.
Ndio, mpaka inanipelekea hali hata kukojoa kitandani.
Yeah. Kwa sababu ni siku nyingi. Lakini pia mbaya na kusikitikia sana, na uniambie ukweli bila kuzuia jambo hili.
Ndio.
Kuna mtu mmoja zamani sana, usije ukaongea uongo kwa sababu Mungu anataka kufungue na anakujua. Kuna mtu mmoja ni mbabu, ila kwenye ukoo ulishailala naye.
Abe.
Mwanaume mzee ulilala naye, mtu mzima kabisa, nyuma sana.
Ndio.
Ni kama alitumia nguvu.
Ndio.
Tuambie sasa ni nani? Wasi kuna kitu
Mbona alikuwa kama ni jirani Afu nilikuwa bado na akili
Ni jirani. ambazo hazikukaa sawa.
Ndio.
Baadaye ni kama alitumia kukubaka.
Ndio.
Si kweli?
Ndio.
Huyo mtu amekuachia shida. Kwa sababu maisha yako kule mbele haionekani nuru wala taa. Kwa nini ulimkubalia? Niambie mwanangu.
Sijajua, sikuwa na, nilikuwa bado mdogo.
Alitumia kukubaka, lakini mtu pale karibu kabisa. Yuko mpaka sasa hivi Alishafariki.
Ndio, mtumishi. Alishafariki.
Ameharibu maisha yako. Maisha yako ni ngumu kwa sababu ameweka agano ili kwenye huu mguu wa kulia hapo.
Saidie baba.
Kumbuka kuna mahali ulitoka kutoka pale Kondoa ukaenda Adono kama ni wilaya ama mkoa fulani, lakini huo mkoa mahali ulimefika ulifedheheka sana. Yaani ulikutana na tukio moja la aibu kwenye maisha yako ambao likufanya ulikuwa huna chochote, umekwama, huna kitu hata moja. Nasa tuambie, shetani akikusaulisha mwanangu ni ngumu sana kufunguliwa. Kwa sababu kwa nini nimekuambia mpaka kubakwa? Kwa sababu kuna shida iko. Kwa sababu eneo la hii madhabahu na yuko juu kitandani ni huyu mwanamke ambaye mwanaume ambaye alimbaka ndio aliyeingiza hii agano ya kukojoa. Unaweza ukaona ni kawaida, lakini unaweza kutembea na ufalme hata miaka 1000, hata miaka 100 unayo tu unatembea na usiku kucha. Alafu mbaya zaidi, wewe ukimuona tu mwanaume kuna roho inakuvutia ama unasikia kiu ya kuwa na huyo mtu.
Ndio.
Si kweli?
Kweli.
Yaani ukishamuona hivi unavutiwa, unatamani ulale naye tu. Yaani hata kama sio mpenzi wako, yaani unaingiwa na hisia kali za kuwa naye. Kama unaweza tuambia mwanaume alikubaka. Tuinue mikono tuombe rehema. Tuseme Bwana Yesu, naomba umsamehe sana. Amefanya bila kujua. Umsamehe sana katika hiyo eneo. Amen. Songea hapo. Inua mikono yako niangalie tu mimi. Ufalme wa giza. Bye bye. Kila nguvu ya giza umekaa kichwani na kuamuru leo. Go!
She's being delivered from the powers of darkness.
Go!
Powers of darkness.
Go!
The kingdom of darkness has fallen down. She's being set free now. She's being set free.
Hiyo roho kukojoa.
From the spirit of urinating in the bed.
Free.
She's being set free now. Deliverance is taking place.
Amen.
She has been set free.
Hatakojoa tena, amefunguliwa.
She has been set free.
Ongeza makofi kwa Yesu.
She has been set free. She is free now.
Shida yako imeisha.
Barikiwe.
Kuanzia leo utakuwa kama wanawake wengine.
Amina baba.
Na aibu yako imefutwa.
Nashukuru sana baba.
Amen. Nenda kakae. Aibu yako ikifutwa mwanangu, lazima ujue chanzo kwa nini unapitia hiyo shida. Siwezi kaa tu kwamba kwa nini niko hivi. Uko hivyo kwa sababu kuna shida kubwa inakutesa. Amen. Nani mwenye swali? Bado muda wangu naruhusu. Bado muda wangu naruhusu. Mgeni kabisa, hatujai kutana, uulize swali yako. Kuinua wewe mwenyewe. Wale wageni tu unainua mkono.